Mwite Tanasha Donna kutokea 254, mrembo ambaye sasa hivi ni tofauti kabisa na mwanzo ambavyo mimi tulimfahamu Tanasha Donna. Kunako page yake yamejiri mengi, lakini hili ni muhimu pia wewe kulifahamu kutoka kwake Tanasha Donna. Ni kama hatukuyategemea haya tunayoona kwake. Kuna jamaa amewahi kusema pia, nadhani kama sio wimbo ni mtu, lakini amewahi kuzungumza pia kwamba kuna kitu kinakera na kuboa kama kumuona ex wako akinoga zaidi baada ya wewe na yeye kuachana. Sasa si ndio vinakuwa vitu ndugu yangu, mtu inabidi ajiweke sawa baada ya kuona penzi limevunjika. Wanajisahau dada zetu wakiwa penzini kwenye pendo. Jamaa, hii hapa ni kutoka kwake T Donna Tanasha that I told you. Uzuri wa Tanasha Donna sasa hivi umekuja na mambo mengi sana, na ukijumlisha pia na hizi surgery. Nakumbuka Esma Platnumz, huyu ni dada yake na Diamond Platnumz, aliwahi kuzungumza pia kwamba amegundua surgery zina ushetani fulani hivi mwingi sana kwa watoto wa kike. Wengi wakishapata hizi surgery wanabadilika tabia, wanakuwa kama wanaingiwa na ushetani hivi. Moja ni katika hali za kupost videos ama picha za kukaa sana utupu, na moja kati ya rafiki yake mwenyewe anasema amewahi kumwambia kwamba anahisi kuna ushetani fulani kuna kwa surgery, cause ukifanya hivyo unakuwa unatamani sana kuweka maungo yako waziwazi tu, sijui kwa nini video vile anakuwa mazuri, I don't know. So ni wazi ya kwamba Tanasha Donna huyu tunayemzungumzia leo ni tofauti kabisa na Tanasha Donna yule aliyekuwa na Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi vinaendelea, ndio maana ukipita kwenye page ya Tanasha pale kwenye comments utaona watu wengi wanasema Diamond Platnumz chukua mali hii. Wengi wanamuona Simba kama alitupa begi la dhahabu, akakimbilia begi la mizabibu. Bana, watu wanaamini hivyo bana. Unanielewa nikisema hivyo mwanangu wa Cuba. So imekuwa ni story pia ambayo imetengeneza vitu vingi sana kwa Tanasha Donna, pia kwa urembo alionao sasa hivi, wengi wakiamini hivyo. Lakini Tanasha huyu mrembo anayemwona sasa hivi tayari amekuwa akiweka caption kadhaa ambazo zinaashiria pia yeye kuwepo pendoni, ila hajataka kumweka mwanaume wake public ni nani, tofauti na ambavyo ilikuwa kwa Diamond Platnumz. Urembo wa Tanasha Donna umeongezeka maradufu, hili hatuwezi kupinga, lakini umechagizwa na vitu vingi. Moja ni kujitunza, lakini mbili ni pamoja na surgery ambazo amezifanya kuongeza sehemu ya shape yake kidogo, lakini kubwa zaidi amefanya surgery ya mdomo ambayo alishare pia hata miezi kadhaa wakati anaifanya hiyo surgery ya midomo. Kwa hivyo ukiona midomo ya Tanasha Donna ya leo ni tofauti na ile uliyokuwa unaifahamu mwanzo, ndugu yangu. Hizi ni mambo za kitabibu zaidi, wataalamu ndio maana waliingia darasani. Kwa hivyo wewe pia ukiona high sound ya kwako unaweza ukaenda pia tukachange, kama ni miembamba tukaeka minene nene hivi. I don't know about minene kuwa miembamba. Nimeona watu wengi wanafanya hizi surgery. Ukitazama hapa midomo ya Tanasha Donna, of course inavutia. Unaweza kuniambia pia kama amejiharibu kwa mtizamo wako, lakini mimi nikimtazama naona amekuwa mswiti kweli kweli, inavutia maradufu, yani imekaa mswano sana. Sasa I don't know about you, kama ukiitazama pia unaiona kama mimi ninavyoiona hapa, unaweza ukaniambia pia kati ya yule Tanasha wa mwanzo na huyu wa sasa hivi, yupi kwako alikuwa ni best zaidi? Lakini pia kipi unajifunza ukimtazama Tanasha Donna huyu wa surgery na urembo wake? Cause tukiri tu ukweli ndugu zanguni, amekuwa mrembo, yani maradufu maradufu mazee, amekuwa mrembo sana, anavutia ukimtazama. Sema mnaenda mbali sana pale mnaposema Simba amwache Zuchu arudi kwa Tanasha kwa sababu eti Tanasha amekuwa mrembo sana. Lakini pia ikukumbushwe, nikujuze, hakuna mtu ambaye mpaka leo anafahamu ipi hasa ni sababu ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuachana. I don't know, lakini taarifa za kunyapia zinasema ni kama Tanasha alichoshwa tu na manyanyaso na tabia za bwana kaka, bwana Diamond Platnumz. Na ndio maana juzi kati alimshauri Zuchu pia kwamba yeye sio lezi sana. Baada ya Zuchu kubeba mabegi, and after hapo akaombwa msamaha akarudi tena kwa brother kaka pale, penzi likaendelea. So je, Tanasha alisema yeye ana misimamo yake bana, na Tanasha ni moja kati ya wanawake ambao nadhani kuachana kwake na Diamond Platnumz ilikuwa ni mara moja na haikuwa ya kurudi nyuma, yani ilikuwa ikienda imeenda hiyo.
Jifunze vitu kwa watu walioprove wewe, watu ambao wameendelea kumradhi. Bana, inabidi ujifunze kwao. Hii ichukue kwa Tanasha Donna, aliondoka zake yakawa mwenda zake na kutaka kurudirudi tena. Unajua hata kuachana kwa Diamond Platnumz na bidada Zari the Boss Lady ilikuwa inaenda inarudi, si ndio? Lakini kwa Tanasha imekuwa tofauti sana bana. Hii haiendi hairudi, imeenda tu imepotea. Huyo ndio Tanasha Donna bana. So aliwahi kutoa ushauri pia kwa mrembo Zuchu. Kifunga mabegi funga. Kichapa mwendo unachapa mwendo kweli kweli. Wako ndugu zangu pale wanasema unachapa mwendo kwa Yesu. Ai wewe, mimi enjoy kila manoma. Huyu hapa ni Tanasha Donna na urembo wake. Ameendelea pia kutusumbua nao. Na leo ameshare hii video pia da. I say she's so beautiful. Asa kumbe nini? Basi sawa bana, mimi na sign out video hii hapa, but I will be back soon. Pia tuendelee kuzungumza lugha moja. Karibu sana, endelea kuitazama na kuenjoy. Hapa inaitwa Marjo Media SAMBA inaitwa Samba. Nikirudi after few minutes hapa tuendelee pia kuzungumza lugha moja, ila kwa mida hapa let me say bye bye mpaka mida ya baadaye baadaye.